Anashinda kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Marekani imedhoofika, huo ndio ukweli ambao hauwezi kupingwa na mtu yote ambaye anafuatilia mambo. Imedhoofika kiuchumi na kijeshi vile vile, lakini kibaya zaidi imedhoofika kiushawishi, imepoteza ushawishi, haina ushawishi tena mkubwa kama ulivyokuwa kule mwanzoni. Na kwa msingi huo tunaiona wazi kwamba hilo ni jambo ambalo watu wa Democratic wanahusika nalo kwa kiasi kikubwa, kwamba wao walikuwa madarakani wamepambana, lakini walivyokuta Marekani sivyo ilivyo sasa, ime deteriorate, yani imeshuka. Hilo la kwanza. La pili, ushindani, yani nguvu ya Warusi na ushawishi wa China na Wahindi katika biashara, kuibuka kwa BRICS na kadhalika, kunaifanya Marekani iwe katika suspense, iwe katika mazingira magumu sana ya ku rejuvenate, yani ya kushawishi tena.